Tena neema kuu, sema great grace. Na leo neema kuu itakuwa juu yako, ndio. Na leo neema kuu itakuwa juu ya maisha yako. Nasema neema kuu itaachiliwa kwako kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize kwa makini. Nilianza kuongea juzi, waliokuwepo wangapi walikuwa pamoja nami juzi? Barikiwe mama, Mungu akubariki, nimefurahi kukuona. Wangapi walikuwa pamoja nami juzi? Wangapi wakuwepo juzi wamekuja leo? Wangapi juzi hawakuwepo na leo hawakuwepo? Hawako katikati, inua mkono. Sababu wengine hawajainua mikono. Waliokuja juzi hawakuwepo na waliokuja leo haupo, huko katikati. Nirudie swali, wangapi walikuwepo juzi? Asa. Wangapi hawakuwepo juzi? Kuna baadhi ya mikono hainuki popote, ndio natafuta nijue walikuwa watu wako upande gani. Sawa. Juzi nilianza kusema hivi, we have four kinds of death. Tuna aina nne ya mauti. Na tuanze kifo cha kawaida. Number one, we have what we call physical death, ambaye mtu anakufa anaenda kuzikwa, ambaye Yesu watu hawakumwelewa wakati Yesu anasema wacheni wafu wazike wafu wao. Yesu akuongelea physical death, alikuwa anaongelea kifo kingine, kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kuzika tena aliyekufa. Yesu alikuwa anaongelea kifo kingine, aina ya pili. Lakini ya kwanza tunao kitu tunavyosema physical death, ambaye tutarudi nyuma kwenye physical death, tutakuja kuongelea sana ili uelewe spiritual death kwenye physical death. Naongea na mtu mahali hapa, kwa sababu Biblia inasema what is natural inatufundisha what is not, what is supernatural. Sasa vitu visible inaweza kutufundisha vitu ambavyo havionekani. Lakini nataka nikwambie physical death haina nguvu kama spiritual death ambaye ndio hatua ya pili. Nataka nikwambie katika maisha tulionao, kitu chochote kisichoonekana ina nguvu kuliko kinachoonekana. Acha nianze kukueleza, utanielewa. Unaniona ninatumia maiki, maiki ndo naiona, lakini ndani ya maiki kuna kitu kinaitwa power inayosababisha niongee na wewe, lakini huwezi kuiona. Unaona vyombo hivi vinafanya kazi, vimechomeka hapa. Hizo vilivyochomeka hapa, wewe unaiona hiyo kebo, lakini ndani ya kebo kuna nguvu nyingine ndio inasababisha hizo kebo iachiliwe moto. Kisichoonekana kina nguvu kuliko kinachoonekana. Mwanadamu anatembea, anaongea, lakini kinachosababisha mwanadamu awe nafsi, awe mtu mzima atembee, kuna vitu vimefichwa ndani yake havionekani. Huwezi kuona moyo, huwezi kuona nafsi ya mtu. Kilichofichwa ndani ndio inasababisha mtu aanze kuwa mtu mzima, aonekane. Sasa hata nyumba tulionao, unaweza kuthamini hiyo jengo hii, lakini nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa foundation. Foundation wakati mwingine inachukua gharama kubwa kuliko hata ukuta, lakini ukimaliza foundation unaifunika. Hakuna anayeiona foundation, lakini hiyo foundation ndio imeshikilia hiyo nyumba. Hiyo nyumba haiwezi kuanguka kwa sababu ya kitu kinachoitwa foundation. Sasa hata katika maisha tulionao, spiritual life has power more than physical life. There are so many people, they are so concentrated by physical life, but they don't know that physical life has not a meaning if there is no a spiritual life. Ndio maana watu wa dunia wametuzidi akili. Akitaka kujenga nyumba, pesa anayo, lakini anaenda kwanza kutafuta spiritual power. Anaweka mbuzi, anaweka hivi, hakikishe kwanza umeunganisha na kio, kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio inaongoza ulimwengu usioonekana. Nataka nikwambie, unapoacha nyumba yako kuja kukesha hapa, mtu anaona kama michezo tu unafanya, ya kwamba wengine wamelala, wewe unasema mimi silali, nimekuja kukesha.
Nimekuja siku nzima, na usiku wenyewe tunaongea ongea tu Mungu mwenyewe, physical hatumoni, lakini tunaimba imba tu hatumoni huyo Mungu. Lakini in the spiritual, I want to tell you something. Mtu akiwa strong spiritual atakuwa strong physical. Oh, sijui kama naongea na mtu. Mtu akiwa strong physical anakuwa strong physical. Ndio maana maisha ya mwanadamu ina ulimwengu wa kiroho. Sasa kuna kifo cha kimwili, lakini pia kuna kifo cha kiroho. Biblia inasema, nilikueleza juzi ya kwamba nitarudi pale kuhusu Adam na Eve, lakini ache kwanza niende hatua ya tatu. Nilisema we have death according to the plan of God. Kuna kifo kutokana na mipango ya Mungu. Naongea na mtu mahali hapa. Unaweza kuwa unaimba, unaweza kuwa unaomba, unaweza kuwa unakujaga kanisani, lakini wewe kutokana na mipango ya Mungu umeshakufa. Biblia inasema watu wawili, wa kwanza anaitwa Sauli. Sauli bado yuko kwenye kiti cha kifalme, lakini Mungu anamwambia Samueli, nimeshamtupa. Lakini yeye anaona bado yuko kwenye kiti cha kifalme, lakini kwenye mipango ya Mungu huyo mtu hayuko tena. Ndio maana nilikupa mfano kabla nikupe mfano, mtu wa pili anaitwa Eliabu. Eliabu bado hata kuchaguliwa hajachaguliwa. Samueli anaomba, alipomwona Eliabu akasema huyu kweli amechaguliwa. Mungu akasema usimwangalie kwa uso wa nje kwa sababu nimeshamtupa. Maana kwenye mipango ya Mungu ameshakufa. Ndio maana kuna mtoto mpotevu akachukua mali akaondoka. Biblia yangu inasema aliporudi kwa baba yake, baba yake anasema tazama, mwanangu alikuwa amekufa lakini sasa yu hai. Lakini yule mtoto akufa, yule mtoto alikuwa bado anaishi, lakini kwa sababu kwa mipango ya baba yake alikuwa amekufa. Hakuwa na urithi tena kwa baba, alikuwa hawezi kupata chochote kwa baba tena. Baba alishamfuta kwenye mipango yake, lakini alipomwona akirudi akasema mwanangu sasa yu hai. Kuna watu wanaishi lakini kwenye mipango ya Mungu juu ya maisha yao wameshakufa. Mipango ya Mungu ndio kitu kinaitwa hatima. Destiny is the same na Kaini. Mungu anamwambia Kaini, wewe maisha yako utakuwa unahangaika hangaika tu, hautakuwa na mahali pa kukaa, kwa mtu akuzunguka tu. Maana wamekuacha uweze kuishi, wamekuacha uweze kula, but in the of God, in the destiny of your life umeshakufa. Kuna watu wanaishi lakini hawatakujaka kamwe kuona hatima yao. Niko hapa kukwambia kwa jina la Yesu, kama ulikufa kwenye hatima yako, nasema utafufuka tena kwa jina la Yesu. Nasema utafufuka tena kwa jina la Yesu. Narudia tena, utafufuka kwa jina la Yesu. Unaishi lakini kwa mipango ya Mungu wewe umeshakufa. Haya ndio maisha ya watu wengi. Unaishi upo lakini haupo. Unaishi unaishi lakini hauishi. Unaishi bado Mungu yuko na wewe lakini Mungu ameshakutupa. Unaishi kama mambo yanaenda lakini hayaendi, kwa sababu kwa mipango ya Mungu umeshakufa. Haleluya. Leo Bwana atakufufua kwa mipango yake. Lazima Bwana atakufufua kwa mipango yake. Narudia tena, Bwana atakufufua kwa mipango yake. Nasema tena, Bwana atakufufua kwa mipango yake. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sasa hatua ya nne ni kufa katika mahali pa hatima yako. Kuna kufa kwenye hatima na kuna kufa mahali penye hatima. Kuna vitu viwili nataka nieleze. Kufa kwenye hatima maana yake wewe upo lakini hatima yako umeshakufa kabisa, umekufa. Lakini kufa mahali penye hatima, naongelea kitu kingine. Naongelea mtu ambaye maana yake yupo lakini hayupo tena. Tuko pamoja? Kuna mtu ambaye Mungu anaweza kumwita. Mfano nilete mtumishi wa Bwana, Mungu anaweza kumwita kwenye area hii. Inaitwaje tena?
Komarock. Mungu anaweza kumwita kwenye hiyo eneo ya Komarock, lakini adui anamua kwenye hiyo eneo. Maana yake watu wanakuja hawamoni, watu wanakuja hawaambii habari zake. Akiuliza mtumishi wa Mungu Ronald yuko wapi Kasule, wanasema hatupo, hayupo tena hapa, ameshaondoka. Kumbe yupo, lakini katika eneo ameshaondoka. Nataka niongee, kuna watu wengi namna hiyo ambaye adui ameshaua kwenye eneo la muujiza wao, kwa sababu anajua hapa ndo eneo la muujiza. Ndio maana Biblia inasema Hagai alipoona ya kwamba vita vinaanza, kuna vita nyingine ni lugha ya adui kukuondoa mahali penye muujiza wako. Unaweza kuwa kanisa hili ndio mahali penye muujiza wako, adui anakuua, anajua kwamba ukiimba hapa kanisani ndio utaunganishwa. Anakuua usiwe mwimbaji hapa kanisani, anakuua usifanye chochote, anakuua usifagie, anakuua usifanye chochote. Unashangaa maisha yako, Mungu amekuleta hapo upo uinuliwe, lakini eneo la muujiza wako amekuua, eneo la kuinuka kwako amekuua. Acha nikwambie, kila vita unaokutana nao kwenye eneo lako ya muujiza wako sio ya kukimbia. Kuna vita nyingine ni ya kukuimarisha kuishi baraka yako. Aha, sio kama naongea na mtu. Biblia inasema Hagai alipoona vita vimeanza, acha nikwambie, Ibrahimu akapata unabii kwamba utakuwa baba wa mataifa. Ibrahimu akasubiri miaka, akaona haijatimia. Mke wake mwenyewe, hapo unasema bibi yake mwenyewe, akamwendea akamwambia, mimi naona Mungu sio lazima alitaka uwe na mimi. Mungu akisema kuzaa, najua tena mimi nimeshazeeka, bora tusaidie Mungu. Usimsaidie Mungu kwenye ahadi yake. Mungu akikuahidi ni mwaminifu. Mungu akikuahidi ni mwaminifu. Lakini nataka nikwambie, makosa kwenye maisha yetu ni ya kutengeneza na kusonga mbele, lakini makosa isisitishe hatima yako. Unaongea na mtu mmoja mahali hapa. Makosa uliyofanya juzi, makosa uliyofanya jana isikuondoe kwenye mahali pa hatima yako, bali makosa ikusaidie kurekebisha, usonge tena mbele. Leo naongea na mtu mmoja ya kwamba umefanya makosa ukaanza kujihukumu na ukaacha kumtumikia Bwana. Mungu amekuja nikwambie kabla niendelee, kama ulikufa kwenye maombi fufuka tena. Kama ulikufa kwenye uimbaji fufuka tena. Kama ulikufa kwenye hatua fulani fufuka tena, kwa sababu liko neema inataka kukuachiliwa juu yako. Na Biblia inasema Sara akamwendea Ibrahimu akamwambia, ninakuruhusu nenda kwa mtumishi wangu, mfanyakazi wangu Hagai, uweze kupata mtoto. Maana hata kama Abrahamu mwenyewe alikuwa na maono, lakini hawezi kukubali moja kwa moja kwa mke wake. Lazima afanye kwanza, anapinga pinga kidogo, ajue mke wake anamaanisha kweli au anampima. Akaambia, mke wangu unasemaje? Kaambia hapana, unaona mimi nimeshakuwa mzee, unaweza kwenda kwa mtu kwa Aga, unaweza kupata mtoto naye. Akaambia unamaanisha kabisa? Akaambia mimi ndo nakuruhusu, nenda. Sasa alipoona amepata uhakika, Ibrahimu akaenda, na bado Abraham alikuwa na nguvu ya kiume, alikuwa na nguvu kama mwanaume, akaenda na Biblia inasema ya kwamba alipofika na Mungu akamkumbuka, wakapata mtoto. Sasa mtoto alipokuja, nakumbuka baba ni mzee, hajawahi zaa, alafu anakuja kupata mtoto kwa uzee, lazima akili yake inahamia kwa mtoto. Inawezekana akipita anaambia mtoto ameamkaje. Sara inawezekana kaanza kuona kwamba muda wake unapungua kwa sababu Abraham lazima atazame mtoto ili ajue mtoto anaendeleaje. Huyo huyo Sara, Biblia anasema akaanza kumpiga vita Hagai. Yeye ndiye aliwashauri. Kuna watu wengine walikushauri kuja hapa, lakini wale wale waliokushauri kuja hapa, wale wale watakwambia kanisa hili haifai, kuna kanisa nyingine, yule sio nabii, kuna nabii.
nabii mwingine, kule sio mtumishi, kuna mtumishi mwingine. Lakini alipokuleta hapa alikwambia kuna mtumishi kama yule. Nilitembea makanisa, nimekutana na mtumishi. Leo nataka nikwambie kuna watu kazi yao ni kuhakikisha wamekuua mahali penye hatima yako, mahali penye hatima yako. Sasa Biblia inasema Hagai alipoona mashambulizi yamekuwa makali. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mama mchungaji alisema kidogo. Katika kanisa lolote usipate vita na mama mchungaji, utapotea mahali pa kuishi. Tengeneza amani, ishi kwa amani. Naongea na mtu mahali hapa. Sasa Hagai akapata vita na mama mchungaji, Mama Sara. Akaona hapa siwezi kubeba mizigo, akabeba mtoto akaondoka. Alipoondoka sauti ikamwambia, umeenda wapi? Biblia inasema wakati mtoto analia, Biblia inasema malaika akasikia sauti ya mtoto, akamwambia beba mtoto kule kule eneo lenye vita, rudi kule kule. Akarudi. Ongea na mtu mahali hapa. Mtu wa pili anaitwa Isaka. Isaka akaenda mahali anafanya visima, wanampiga vita, anafanya visima, wanampiga vita, anafanya visima, wanampiga vita. Biblia inasema Isaka akafika mahali akasema ache niondoke. Mungu akaambia huwezi kuondoka. Pale alipobaki ndipo akapata eneo lingine, na ile eneo akaita Rehoboth. Maana yake akasema sasa Mungu amenipanua, sasa Mungu amenikumbuka, sasa nataka niongee na wewe. Na liko neema inaachiliwa. Nilikuwa nakueleza aina nne ya mauti ili ukinielewa uweze kuinuka na neema liwe juu yako. Maana yake nimekueleza kifo cha kimwili, ukifa kimwili imeondoka, imekwisha. Kifo cha kiroho, kishakufa kiroho huwezi kuomba, huwezi kusikia moyo wa ibada, huwezi kusikia kuja kanisani. Kifo cha tatu ni kufa kutokana na mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Alafu kifo cha nne ni kufa eneo la hatima yako, eneo ambaye Mungu anakuona. Sasa nisikilize, Biblia inasema Lazaro akafa. Lazaro akafa. Isiende mbali, nirudi nyuma. Nikirudi nyuma nitachukua muda, lakini ache nianzie hapa, kwa sababu Yesu akawatabiria akasema kifo cha Lazaro sio ya mauti. Kifo cha Lazaro sio ya mauti. Lakini baada ya muda Lazaro akafanyaje? Akafa. Sio tu kufa, akazikwa. Sio tu kuzikwa, akaanza kunuka. Wewe ungekimbia na kanisa. Nabii anakuambia naona biashara yako inaenda kuinuka. Baada ya wiki mbili ndio biashara inakufa. Kuna vitu Mungu anaruhusu ili apime imani yako alafu afanye jambo. Sasa Biblia inasema Lazaro akafa, na alipokufa wakamweleza Yesu, Yesu hakuja. Yesu akasubiri siku ya nne, Yesu akakanyaka kwenye kaburi ya Lazaro, akaweleza, sikuambia mkiamini utaona utukufu wa Bwana. Lakini sasa ujumbe wangu inaanzia hapa. Yesu alipofika kwenye kaburi ya Lazaro, Yesu akamwita Lazaro. Na Biblia inasema Lazaro akasikia sauti, Lazaro akatoka kwa wafu, Lazaro akaanza kumfuata Yesu. Acha nikwambie, kaburi Lazaro ameshatoka, lakini bado sanda ya mauti, utambulisho wa mauti ilikuwa kwa Lazaro. Naongea na mtu mahali hapa. Wanaofungwa, wafungwa wote wana sare zao. Hata akipita unajua wale ni wafungwa kutokana sare waliovaa. Watu waliokufa nao walikuwa wanavishwa sanda. Hiyo sanda hata akitembea unajua kwamba huyu alikuwa mfu. Maana ukiona mtu hapa kwenye kona pale, alafu giza, alafu unawasha hata unaona mtu amefunikwa sanda hapa, amewekwa kotoni hapa na kwenye mapamba kwenye masikio, na ukifungua tu saa 8 ya usiku unaweza kukimbia. Naongea na mtu mahali hapa.
Unaweza kumwita Yesu kwa sauti zote. Kuna mwanachuo moja alilala siku moja akiwa amechoka, umeme ulikuwa hakuna, akawa kwenye hosteli. Huyo mwanachuo alilala, wengine wakalala kwenye vyumba vyao. Saa 8, saa 7, saa 8 ya usiku ndio umeme ulikuwa hujarudi bado. Yeye alikuwa amelala, akastuka usingizini, alafu akaona mtu mweupe amesimama pale mbele yake, akapiga kelele, akatoka nje. Watu wakaja wengi, wakahama kwenye vyumba. Nini? Akaambia kuna mtu amesimama chumbani kwangu. Nini? Kuna mtu amesimama chumbani kwangu. Watu wakachukua matochi, watu wakachukua mishumaa, wanakuja kuangalia jini aliyejitokeza kwenye chumba. Wakafika wakakuta kumbe ni neti. Akufunga neti alipolala, na neti ilikuwa imekaa pale. Usiku ina hofu. Sasa na wewe ukikutana na kitu namna hiyo unaweza kukimbia. Sasa Biblia inasema Lazaro akatoka lakini akiwa amefungwa. Hiyo ndio Biblia inasema kwenye Zaburi ya kwamba kamba ya mauti ilinizunguka. Tukiongelea kamba ya mauti, Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 19, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba kuzaa mapooza, kuzaa mapooza. Mtu yeyote aliyefungwa kwenye kamba ya mauti kuna vitu vinafanyika. Sasa nilikueleza juzi ya kwamba hiyo sanda ilikuwa inafungwa sehemu tatu. Walikuwa wamemfunga kwenye miguu, walikuwa wamemfunga kwenye mikono na walikuwa wamemfunga kwenye uso. Sasa mambo matatu ambaye nataka nikueleze leo, alafu niweze kuomba na wewe usiku wa leo. Acha neema iachiliwe kwako na maisha yako yatoke mahali yaende mahali pengine. Anayesema amen, Yesu abadilishe maisha yake. Aliyesema amen tena, Yesu abadilishe maisha yake. Sasa nisikilize kabla tuombe. Biblia inasema sanda ilimfunga miguuni. Juzi nikafundisha kuhusu miguu, nikasema ni hatua, nikasema miguu ni kutoenda mbali, nikasema miguu ni kutokuwa na movement kwenye maisha yako. Nikaeleza miguu juzi, na leo tutaomba hiyo kamba kwenye miguu yetu ikatike ili sasa uweze kwenda mbali kwa jina la Yesu. Lakini kamba ya mauti au sanda ambaye tutaenda kuichoma moto na tutakueleza kitakachoendelea mbele yetu. Lakini hatua ya pili Biblia inasema ilifungwa kwenye mikono, alafu ilifungwa kwenye uso. Mambo mawili ambaye ni muhimu, matatu. Ya kwanza ni miguu yako, ya pili ni mikono yako, ya tatu ni macho. Lakini acha nieleze kwanza kufunga sanda kwenye uso. Acha nikwambie, mtu yeyote ambaye haoni hawezi kupokea. Kuna msemo inasema you cannot receive what you don't see. Kwa sababu kupokea lazima uone. Kitu cha kwanza, mtu asiyeona ni ngumu kupokea vitu vya thamani. Kitu cha pili, mtu yeyote asiyeona anahisi lakini ana uhakika. Kuna watu wanahisi kuna pesa mbele yake, anahisi kuna ndoa mbele yake, anahisi kuna kitu kimepita. Hata Bartimayo akahisi kama kuna watu fulani wanapita, lakini hakuwa na uhakika, akauliza kuna kitu gani, ndio wakamweleza. Maana kuna mtu asiyeona anahisi lakini hajawahi ona. Kuna watu hapa anahisi kwamba mwaka huu naweza kuwa mtu mkubwa. Hata mwaka jana ulihisi namna hiyo, lakini hakuna kilichotokea. Usipoona, ndio maana Mungu kabla aingize watu mahali alikuwa anawapeleka waone kwanza. Biblia inasema akawaambia, nendeni mkapeleleze nchi. Wakaenda kupeleleza nchi ili macho yao yaweze kuona. Nimekuja usiku wa leo nifungue macho yako uanze kuona ndoa yako, uanze kuona pesa yako, uanze kuona baraka zako. Ndio maana Petro na Yohana wakafika mbele ya kaburi ya Lazaro, wakafika mbele ya yule mlemavu, wakamwambia unataka nini? Akamwambia nahitaji pesa. Akamwambia sisi hatuna fedha, sisi hatuna dhahabu, lakini tutazame. Unataka kupokea, tazama kwanza. Biblia inasema alipowatazama sasa akaanza kwanza, mtu aliyekufa wanamfunga macho. Ndio maana hata hospitali ya kawaida, daktari yeyote akithibitisha tu mtu amekufa, kitu cha kwanza Anamfunga macho. Kwa nini? Hauruhusiwi tena kuona, umeshakufa. Macho yako yanapofungwa huwezi kuona tena. Kuna watu wako hapa, unasikiaka tu kwa watu wamefunga ndoa, hujawahi kuona ndoa. Unasikiaka tu kwa watu wamepandishwa cheo, wewe hujawahi kuona. Unasikiaka tu, kwa sababu mtu asiyeona anahisi tu kuna kitu, lakini yeye mwenyewe hajawahi ona. Ni maombi yangu leo kwa jina la Yesu, kila mahali walifunga macho yako usiweze kuona chochote, ache Bwana fungue macho yako, kwa sababu unachoona ndivyo naweza kupokea. Mungu akamwambia Ibrahimu, inua sasa macho yako, mbali utakavyoiona mimi Bwana nitakupa. Nimekuja mahali hapa, unaweza kuwa na ndoa yako lakini hujaielewa, naweza kuwa na baraka yako hujaona, lakini nimekuja hapa leo macho yako yafunguke. Siku moja Yesu analia juu ya Yerusalemu, anasema kama Yerusalemu ungejua, kama Yerusalemu ungejua. Maana walikuwa na macho lakini hawaoni. Biblia anasema muna macho lakini hamuoni, ni kama vipofu wanaoongoza vipofu. Macho yako yakifungwa, unaweza kuwa karibu na baraka yako lakini bado unalala kwa njaa. Unaweza kuwa karibu na muujiza wako lakini bado huwezi kuinuliwa. Unaweza kuwa karibu na baraka yako lakini maisha yako bado ni ya tabu kwa sababu hujaona. Ninakuombea kwa jina la Yesu, macho yako yafunguke, macho yako yafunguke. Umesikia watu wanaendaka Marekani, na we macho yafunguke ujikute huko Marekani. Kuna watu waendaka Dubai, na we macho yafunguke uanze kuona na kwenda Dubai. Unasikia watu wanaenda Uturuki, na we macho yafunguke uanze kwenda kwa jina la Yesu. Sema macho yangu funguka. Sema tena kwa sauti kubwa, macho yangu funguka. Unaweza kumaanisha tena, sema macho yangu funguka. Sema kwa jina la Yesu. Unaweza tena kusema kwa jina la Yesu. Sema mara tatu, amen. Tena, tena, tena. Mtu akifa wanamfunga macho. Ndio dalili kubwa ya mtu amekufa. Watakwambia apumui, lakini bado anaangalia, bado anaona. Ukiweka hivi anatikisa macho, akamwambia bado yupo. Akishakufa wanamzima macho. Kuna watu macho yako yamekufa, uonaki tena. Hata tu kwenye ulimwengu wa kiroho, ulikuwa zamani ukilala tu hivi unaona, macho yamekufa. Kwa sababu wamechukua sanda, wamekufunga macho. Leo sanda inateketezwa. Leo sanda inateketezwa. Leo sanda inateketezwa. Sanda inateketezwa. Sanda inateketezwa. Hatua ya tatu, Biblia inasema mikono. Shetani anajua kwamba Mungu anabaki kazi ya nini? Kazi ya nini? Mikono yako ndio imebeba baraka yako. Mikono yako ndio imebeba mafanikio yako. Mikono yako ndio imebeba maendeleo yako. Mikono ikifungwa, hata ungepata milioni 50 hautafanya chochote. Kuna watu Biblia inasema wanaamuka asubuhi wanalala late, lakini wanakula chakula cha taabu kwa sababu mikono imefungwa. Nimeombea watu, amelima eka 10, anategemea kupata mahindi ya kutosha, lakini mwishoni anapata mifuko 20, 15. Anajiuliza, mbona nimeteseka na nimehangaika? Mikono. Adui anaweza kukuacha upumue, lakini mikono kaifunga. Movement yeyote kwenye maisha yako yanategemea mikono.
Mikono ikifungwa, unaanza kulishwa, unaanza kusaidiwa kwa sababu mikono yako imefungwa. Mikono ikifungwa, hautakuwa na uwezo tena ya kupata hata 1,000. Unaanza kutafuta nani angekupa mikono. Sasa sanda ikifunga mikono yako, imekwisha. Unachukua mkopo, umeanza na hela yako imeanguka, hujaendelea. Ukauza na TV ukaweka kwa biashara, hujaendelea. Ukaenda kukopa na hela za watu, ndio unaanza kukimbia na nyumba, wenye deni wanataka pesa yao, mikono imefungwa. Unaweza kuwa na upako wa Bwana, lakini kama mikono imefungwa. Nilifundisha siku moja ya kwamba kuna mtu alikuwa mcha Mungu. He was a fear man of God. Biblia anasema akaenda kufanya mapatano ya deni. Naambiaga watu kila wakati, every contract you do today inaweza kuja kutesa hata watoto wako kesho. Yule alipoenda kuchukua deni, mke wake hakuwepo, watoto wake hawakuwepo, akaenda peke yake akachukua loan. Baada ya muda hata hiyo loan yenyewe haikumsaidia. Kuna watu anaweza kuwa na deni ya 20,000, anakopa 100,000, alafu anabaki na deni 50,000. Maana maisha yake haiendelei. Anakopa kumsaidia, lakini anabaki na deni kubwa kuliko aliyokuwa nao. Huyo mtu akafa, akashindwa hata kulipa hiyo deni, na mwenye deni akafuata mikataba ya deni, akasema deni mlionifanyia, nimekuja kuchukua mtoto, watoto wako wawili, naondoka nao. Leo tunateseka kwa vitu ambavyo wengine ndo walifanya, lakini sisi tunateseka. Wengine ndo walifanya, lakini sisi ndo tunateseka. Nina wimbo nimeimba inaitwa Mungu yu Mwema. Nina nyimbo nyingi kwenye YouTube. Nina wimbo inaitwa Mungu yu Mwema. Ninaeleza ya kwamba Lazaro akafa akaanza kunuka, ndugu zake wakamwacha. Lazaro alipokufa akaanza kunuka. Sasa nataka nikueleze sanda, alafu tuende kuomba. Nimekueleza miguu, nimekueleza uso, nimekueleza mikono, nitarudi hapa, lakini kueleze sanda. Namba moja, sanda is the identity of death. Ni utambulisho ya mauti kwenye maisha yako. Kuna watu wanatembea na utambulisho wa mauti, akikanyaga mahali, hata kama watu walikuwa wanaendelea, hawataendelea tena. Hata kama watu walikuwa wanapatana, mume na mke wataanza kugombana. Yeye akiingia tu biashara inaanza kufa. Yeye akiingia tu watu wanaanza mambo yamekuwa magumu. Mimi napokea wageni sana nyumbani kwangu, lakini najua